His Excellency Garissa County Governor, all protocol observed. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reer Garissa nabad maaha? Ma fiican tihiin? His Excellency, kwanza kabisa we want to thank you sincerely from our hearts for standing with the people of Garissa County. I know the first place in Garissa County you did a fundraising was Modogashe. You did it for Modogashe Girls Secondary School. That is a new school. Na tunataka kushukuru ile ulitufanyia kwa hiyo fundraising. The second thing I want to say ni mambo ya TSC. TSC imetusumbua sana, especially huyu mama anaitwa Nancy Macharia. Nancy Macharia, reer Garis waxaan idiin sheegay inay tahay cadowga koowaad. Huyu mama ni adui number one ya Garissa County, kwa sababu wakati tulikuwa na shida shida huko Northeastern, yeye alitoa amri that all teachers should be withdrawn from Northern Kenya. Sasa when we had agreement na Wizara ya Elimu ilitusaidia kwa kufanya hiyo grades ya kuingia kwa colleges ya teaching ikafanywa D+. Sasa tena anasema watoto wasiende kusoma wale wako na D+. You know, this is not only for Northern Kenya. In fact, that affirmative action is for 17 marginalized counties. Kwa hivyo hiyo decision ya TSC has affected the children of 17 counties. Hatuwezi kubali hiyo. Hata mimi nilifunzwa na UT. Most of these leaders you have seen here were taught by untrained teachers. Si tulikuwa na zamani na UT. Watu walikuwa na D+. Walikuwa wanaenda nini teaching colleges. So what is this fuss about saizi? You know, it doesn't matter what grade you had in your O level. What matters is umeenda college ya 2 years, ukasoma, ulifanya mtihani, ukapita, and now you are a qualified teacher. What matters is the qualification you get out of college. Hizi mambo ingine hatuwa. In fact, His Excellency, before this affirmative action, the number of students from Garissa County who had interest in teaching colleges were 40. After the affirmative action, the number of admissions given out by Garissa Teachers College is 500. 500 is enough. 500 students going for teaching is enough to cater for our needs in the education sector in the first year. Kwa hivyo hiyo maneno tunataka usaidizi wako, tunataka usaidizi wako, na tunataka kusema AG advisory yake, which one is superior, the rights of 17 marginalized children or the advisory of AG? Which is superior? Education. Education, that is a right, it's enshrined in the constitution. Kwa hivyo tunataka AG wakati anatoa advisory aangalie kila upande. Ya mwisho, mambo ya kuhesabu census. Tunajua tukisikia mambo ya census, we think about resource. Census ikifanyiwa, we know it, whatever the numbers, itakuwa resource allocation. Kwa hivyo tunataka Wizara ya Planning, Ministry of Planning ijitokezee. You know, 9 months to the census, kuna a lot of confusion. Unajua census ni kama election. It requires a lot of sensitization, it requires a lot of public information, it requires a lot of public participation. Kwa hivyo tunataka Waziri Rotich na watu wa planning, Kenya National Bureau of Statistics, wajitokezee, waambie wananchi modalities ya kufanya hiyo census. Asanteni na tunashukuru His Excellency Rais.